Kwa hiyo ndugu wanahabari wenzangu, naomba tuchukue fursa hii kwanza, tuchukue kama fursa kubwa kwa sisi wanahabari, fursa ambayo tutaitumia kusaidia taifa letu, kuelimisha wenzetu juu ya umuhimu, kama wanafuga wafuge kitaalamu, kama wanalima walime kisasa, kama wanachimba madini wachimbe madini bila kuathiri mazingira, kwa sababu inavyoharibika mito wanaoathirika ni wengi. Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa ina watu milioni 5 na kuendelea. Tunaishi kwenye mgao wa umeme. Utamlaumu Januari, waziri wa nishati anafanyaje Januari? Utamlaumu rais, anafanyaje rais? Maji hayapo Ruaha. Siku ya 125 leo tunazalisha megawati 280 kupitia mto Ruaha, hauzalishi. Na ataeleza vizuri Manyerere hapa. Kesi tu ya mto Ruaha imeleta madhara makubwa matatu Tanzania. Nitasema kwa ufupi. Mto Ruaha umekauka kwa mara ya kwanza mwaka 94. Kwa wasiofahamu, baada ya kukauka kwa mto Ruaha mara ya kwanza mwaka 94, palitokea shida kubwa sana ya umeme. Katika kujinasua, serikali ilijikuta inaingia katika mradi wa IPTL. Ni kwa sababu ya mto Ruaha. Kwa sababu megawati 284 za umeme zilizokuwa zinatoka Ruaha hazikuwepo tena, zinazalishwa Mtera na Kidatu. Kwa serikali kujinasua ikakubaliana na taasisi kama IPTL kuanzisha mradi wa dharura wa umeme wa mafuta mazito, megawati 100 zile. Kila mtu anajua Tanzania kilichotokea baada ya IPTL. Kila mtu anajua. Mara ya pili ya mto Ruaha kukauka kwa ukubwa ni mwaka 2005 wakati Mzee Kikwete anaingia Ikulu. Sote tunajua mwaka 2005 baada ya kukauka kwa mto Ruaha palitokea ukame uliosababisha mgao mkubwa sana wa umeme, mpaka itakatokea azimio la kutafuta umeme wa dharura. Mnafahamu kuhusiana na umeme wa Dowans na Richmond. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa mto Ruaha katika uchumi wa taifa. Sijazungumzia kilimo cha wananchi wanavyolima Iringa kule, wanalima vitunguu, wanalima nyanya, sijazungumzia. Nimezungumzia vitu viwili ambavyo mwaka 94 ilituletea tukaingia kwenye IPTL, na mwaka 2005 tukaingia kwenye skando kubwa ya Richmond. Maana yake nini? Maana yake sisi kama taifa, uchumi wetu wa umeme, uchumi wetu wa biashara, uchumi wetu wa kilimo haukwepeki kama hatutatunza mito. Moja kati ya mto ni mto Ruaha. Moja kati ya mto ni mto Ruvu. Sijazungumzia mto Ruvu. Ukizungumzia kuhusu mto Ruvu unatoka Morogoro mpaka Dar es Salaam hapa, unazungumzia uchumi wa Dar es Salaam, unazungumzia maji ya Dar es Salaam. Tutaonea tu DAWASA, tutawaonea tu TANESCO kama sisi wanahabari hatutaamua kuweka chini kalamu zetu na kubadilisha mindset. Watanzania hawana hatia. Mchungaji, mfugaji hana hatia, anataka ng'ombe wake wasife. Kweli si kweli? Ataingiza tu kwenye mto ili wasife. Ni sisi kwa kuisukuma serikali kwa wema kabisa, kuambia serikali itoe miongozo. Sisi wataalamu, sisi wanahabari, kuwakumbusha wananchi pia, maeneo haya msiende. Huo ndio msingi wa sisi kuandaa kongamano la tarehe 19 ambalo makamu wa rais, tunashukuru sana, amekubali kushiriki kama mgeni rasmi. Na tunafurahi katika kongamano hilo tutakaribisha wahariri wote wa vyombo vyote vya habari Tanzania. Kila chombo cha habari watashiriki wahariri wawili. Tutashirikisha wahariri wote wa blogs zote Tanzania. Tutashirikisha wadau wengine wote. Tumewaalika watu wa NEMC, tumewaalika watu wa maji, tumewaalika watu wa TANAPA, tumewaalika watu wa TAWA, watu wote, ili tuwe na pa kuanzia katika kongamano hilo. Miongoni mwa vitu ambavyo tutaazimia ni kuhakikisha The Great Ruaha inakuwa hai, kwamba kwa sababu mto Ruaha umekauka kwa sababu za kibinadamu, unaweza tena kuendelea kutoa maji kwa sababu hizo hizo za kibinadamu. Mambo yasiyobadilika ni mambo ya asili. Mambo yote yanatokana na kibinadamu yanatokea na yanabadilika. Kwa kusema hivyo, mimi Mchange, mwenyekiti wa MESIRA, nimetoa mwaliko kwa wadau wote, naomba muupokee. MESIRA tutafanya logistics kuhakikisha watu wanakwenda Iringa, Watu wanakwenda kushuhudia madhara, wanahabari wanakwenda kushuhudia madhara ya hali ilivyo, na wanapata nafasi ya kutoa maoni yao. Hiyo ni kabla sasa ya kongamano. Wanapata nafasi ya kutoa ushuhuda wao mbele ya makamu wa rais, na nyinyi mnafahamu makamu wa rais ndio msimamizi mkuu wa sekta ya mazingira katika nchi, kwa sababu idara ya mazingira ipo chini yake, na mnafahamu hata mabadiliko yote yanayotakiwa yafanyike kwenye tabia ya nchi, ya sera zake na kadhalika, yapo chini ya ofisi yake. Na anapoamua kukubali kutoka front, manake serikali hii ya awamu ya sita ni sikivu, inahitaji kushirikishwa. Kweli sisi wanaharakati, watu wa asasi za kiraia tunatamani muda mwingine kufanya confrontation, sio dhambi, lakini yote kwa yote Tanzania ambayo rasilimali zake zinatunzwa, zinasaidia wananchi wake, inawezekana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.